Sasa tuangazie upande wa afya ambapo ongezeko la magonjwa ya saratani hapa nchini, saratani ya koo, saratani ya mapafu yamehusishwa na matumizi ya tumbaku. Mwandishi wetu Sofia Malaki analitizama hili kwa undani zaidi.
Jinsi siku zinavyoenda ndivyo mfumo wa maisha katika jamii unazidi kubadilika na kuchangia ongezeko la magonjwa yasiyoambukizwa na yasiyopewa kipaumbele kwa kuzingatia yanaweza kuepukika na kuwa salama. Jamii haina budi kuchukua hatua za makusudi ili kunusuru madhara yatokanayo na magonjwa yasiyokuwa ya kuambukizwa, ikiwa ni pamoja na ugonjwa wa kansa au saratani ambayo kwa sasa inaongezeka siku hadi siku na kupoteza maisha ya ndugu, jamaa na marafiki. Imeelezwa kuwa watu milioni 14 kila mwaka wanaugua ugonjwa wa saratani au kansa, na kati yao watu milioni 8 wanapoteza maisha kwa ugonjwa huo, hali inayochangia kupunguza nguvu kazi ya taifa kwa nchi zinazoendelea duniani na Tanzania ikiwa ni mojawapo, na hiyo ni kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO. Katika siku ya saratani duniani ambayo inaadhimishwa kila mwaka tarehe 4 mwezi wa pili, inakuwa na mambo mengi ya kufanya, ikiwa ni pamoja na kutathmini tatizo la saratani na gharama zake katika upande wa matibabu, vitu vinavyochangia ugonjwa huo, visababishi vinavyoepukika na njia bora za kudhibiti ugonjwa huo. Kauli mbiu ya mwaka huu 2016, tunaweza naweza, ikisisitiza ushirikiano kati ya serikali na asasi za serikali na watu binafsi kudhibiti ugonjwa huu wa saratani kwa ufanisi. Katika siku hii, shirika la vyama vya magonjwa yasiyo ya kuambukizwa nchini TANSIDA wameitumia kutoa elimu kwa wananchi kupitia wanahabari ili kutumia kalamu zao kuisaidia jamii kuona ni jinsi gani magonjwa yasiyoambukizwa katika jamii yanaweza kuepukika na kubadilisha mfumo wa maisha. Happy Nchimbi ni afisa mradi wa TANSIDA, anasema pamoja na magonjwa mengi yasiyoambukizwa katika jamii, wameamua kushirikiana na wadau katika kupinga matumizi ya vitu vinavyotumiwa
Siku ya leo ni siku ya kansa duniani, lakini sisi tumeitumia kikubwa kuwa na warsha kuhusiana na mambo ya tumbaku na athari za matumizi ya tumbaku kwa waandishi wa habari. Kikubwa kwa sababu tunajua waandishi wa habari ndio wadau wakuu katika kuelimisha. Tungependa watoe elimu hii kwa wananchi, wajue madhara zaidi ya matumizi ya tumbaku na ni kiasi gani yanasababisha magonjwa haya yasiyo ya kuambukiza.
Bi Lutigadi Kokulinda Kagaruki ni mkurugenzi wa chama cha kudhibiti matumizi ya tumbaku nchini TTCF. Katika kuliona hilo, hususan kilimo cha tumbaku ambacho pia kimeelezwa kinachangia kupata ugonjwa wa saratani kutokana na tafiti zilizofanywa na kubaini kuwa asilimia 32 ya saratani zinasababishwa na tumbaku.
Kama inavyosema kauli mbiu ya mwaka huu ni kwamba tunaweza, ninaweza, yaani kwa ujumla na kwa umoja. UICC au muungano wa kimataifa wa kudhibiti saratani kwa mwaka huu imeziomba serikali zithibitishe dhamira yake ya kufanikisha mbinu hasa nne zilizotolewa ambazo zimeonekana ni gharama nafuu kuweza kupambana na hii saratani. Kwa hiyo serikali inabidi ziseme kwamba kweli zinajitoa, kwa sababu saratani ikidhibitiwa kikamilifu inazuilika, inapunguzika na inatibika pia, kama tutakavyosikia baadaye, kuweza kuokoa maisha. Kati ya hizo mbinu nne, mimi nitajikita kwenye moja inayonihusu zaidi, ambayo ni uboreshwaji wa kodi za tumbaku, kanuni na udhibiti wa hiyo tumbaku. Kama tunavyofahamu, kila siku wanaimba wale ambao tumewahi kukutana, mtakuwa mnakumbuka, tumbaku inaua takriban watu milioni 6 kwa mwaka wavutaji duniani. Lakini sio milioni 6 tu, pia inaua watu 600,000 ambao sio wavutaji, lakini wanavutishwa moshi wa tumbaku ambao ndio mimi na wewe.
Hata hivyo, pamoja na serikali kupata mapato katika zao hilo, Kagaruki anaenda mbali na kuliangalia kwa jicho la tofauti ni kwa jinsi gani tafiti zinaonyesha kuwa idadi ya watu wanaovuta na watu wasiovuta ni kwa namna gani matumizi ya tumbaku yanavyoichangia serikali katika matibabu ya magonjwa. Pia ameiomba serikali kuwa na dhamira ya kufanikisha mbinu nne zenye gharama nafuu za kudhibiti na kuokoa maisha wa Tanzania, mojawapo ikiwa ni uboreshaji wa kodi katika zao la tumbaku na kanuni za udhibiti na sera zake.
Mipango madhubuti ambayo imeonekana kwenye kudhibiti tumbaku Namba moja ni kuongeza kwa kiwango kikubwa kodi za bidhaa za tumbaku. Na Shirika la Afya Duniani linasema ukiongeza kwa 70% una uwezo mkubwa ndani ya mwaka mmoja kupunguza vifo zaidi ya 10%. Na kwa wenzetu ambao wametangulia wakaweza kuongeza bei kubwa ndani ya muda mfupi, idadi ya magonjwa ya ugonjwa, idadi ya vifo inapungua sana tu. Na zaidi ya kuongeza hii kodi ili iweze kufanya kazi inavyostahili, inabidi ipate support. Mtanisamee maneno mengine kwa Kiswahili yanakuwa magumu. Ipate support ya sheria ya kuweza kudhibiti matumizi ya tumbaku. Kuongeza kodi ni mojawapo, lakini iungwe mkono na sera madhubuti za kudhibiti tumbaku zikiongozwa na sheria madhubuti ya kudhibiti tumbaku. Sasa wakati wastani wa watumiaji tumbaku Tanzania ni kama 14.1%, ambayo unaweza ukafikiri sio kubwa sana, lakini tatizo letu ni kwamba kule kwa wenzetu walioanza kuvuta zamani asilimia ziko juu, lakini zinakuja hivi. Huku kwetu ambao tumeanza baadaye kabisa tunapanda.
Kagaruki anawalilia zaidi vijana ambao wanaiga na kushawishiwa na mihemko inayochangia kutotimiza malengo yao katika maisha, hususan kuiangalia katika makundi hatarishi ya uvutaji wa tumbaku na vilevi vinavyosababisha kutofanya kazi na hatimaye kupata magonjwa.
Lakini wasiwasi wetu mkubwa ni kwa vijana. Matumizi ya tumbaku kwa vijana yanapanda kwa kasi ya kutisha sana. Alafu inachochewa zaidi na matumizi ya vitu vilivyoingizwa karibuni kama shisha. Mtakuwa mmeisikia sana na kuiona ukienda mahoteli makubwa ni shisha clubs, ni shisha lounges. Unatoka hoteli za nyota 5 mpaka viunga vya Sinza na Manzese kumejaa shisha. Sasa tunajiuliza, tunatengeneza taifa gani miaka 5, 10 ijayo? Nimekuwa nawaambia wenzangu hapa wajitayarishe kupanua mahospitali, kuongeza vitanda na madawa, kwa sababu miaka 5, 10 ijayo hilo ongezeko halitaweza kudhibitika.
Bwana Julius Elias ni mmoja wa wananchi wanaotumia sigara inayotengenezwa kwa zao la tumbaku. Anakiri kweli ina madhara, na kama ina madhara, kwa nini anaendelea kuitumia?
Sigara mimi naweza kuacha, lakini nashindwa kuacha kutokana na kitu hichi kimoja, kwa sababu serikali yetu ndio tegemeo kubwa katika tumbaku, kwa sababu miaka iliyopita nimesahau kidogo, lakini walituambiaje watachoma mashamba yote ya tumbaku imradi uvutaji wa sigara ufanyaje uishe, lakini imeshindikana. Wao ndio wanategemea kodi pale ya hiyo tumbaku. Kwa hiyo zinapouzwa na sisi, kwa sababu tushazoea kuvuta, tutaendelea kuvuta, lakini kama zipo mimi nitaacha.
Haujui kama zinakuathiri?
Najua, lakini nishazoea. Yaani hata mtoto ukimwezesha maziwa hawezi kukwambia mama mimi sinywi tena maziwa, lazima ataendelea kunywa maziwa mpaka wewe mwenyewe mama useme mwanangu sasa hivi tosha.
Mkataba wa Shirika la Afya Duniani WHO wa kudhibiti matumizi ya tumbaku ni sheria ya kimataifa inayowathibitisha watu wote haki ya afya ya kiwango cha juu kabisa, pia chombo madhubuti, na Tanzania ni nchi mojawapo iliyoridhia mkataba huo wa kuokoa maisha kwa mwaka 2007, hivyo haina budi kuutekeleza kikamilifu kwa kutunga sheria madhubuti ya kudhibiti matumizi ya tumbaku. Hospitali ya Ocean Road ni hospitali pekee hapa nchini inayotoa tiba kwa wagonjwa wa saratani. Katika siku hii, baadhi ya wagonjwa waliolazwa katika hospitali hiyo wanaelezea hali walizokuwa nazo na matibabu, huku ndugu wa wagonjwa hao wakiomba serikali kupunguza gharama za madawa.
Ugonjwa nilipokuwa na nimeiona dalili toka nipo nyumbani, yaani mara kwanza kabisa nihisi kama kuna kitu kimening'ata kwenye mguu. Baadaye nikakuta vipele vinanitoka kwenye paja.
Then nikaenda kuomba ushauri kwa dokta mmoja hivi yupo wilaya ya Mbinga.
mkoa wa Ruvuma. Yule dokta ndo baada ya kuniangalia kaniambia, bwana, hii ni dalili ya kansa ya ngozi inaitwa KS, yani Kaposi sarcoma. Mimi ushauri wangu tu kwa wale walioko majumbani, kwa sababu ugonjwa huu huwaga kugundua mwenyewe kwa akili yako ni ngumu. Asilimia kubwa lazima uende kwa madokta ukapata ushauri kidogo kwamba jamani hiki nini, ndio akikupa ushauri kidogo ndio unaweza kugundua.
Yaani malalamiko yangu na masikitiko yangu, pamoja na huduma kupata, lakini bado tunateseka. Dawa bei juu sana, mpaka tunakufa na maradhi hayo, kutokana na wengine hatuna uwezo wa kuzinunua hizo dawa. Tunaomba serikali basi katika kitengo hiki kipunguze dawa, tupate duka la dawa hapa na dawa zipungue.
Pamoja na serikali kusema matibabu ya ugonjwa huo ni bure, bado ni changamoto katika upande wa madawa. Je, Dr. Julius Mwaisela anaelezeaje hali hiyo?
Katika matibabu tunayotoa, tunatoa matibabu kupitia dawa za drip ambayo tunasema chemotherapy, na kwa sababu taasisi yetu ni taasisi ya umma, mfumo wa ununuzi wa dawa hizi unapitia kwenye bohari kuu ya madawa. Kwa serikali inakuwa imeshapeleka hela kwenye bohari kuu ya madawa, na bohari kuu ya madawa ndio inatuletea sisi taasisi kwa ajili ya kuhudumia hawa wagonjwa. Kama unavyojua, sera ya matibabu ya saratani hapa nchini ninasema ni bure, lakini inagharamiwa na serikali. Kwa sisi tunategemea dawa kutoka bohari kuu ya madawa. Kuna kipindi kunakuwa na changamoto, dawa zinakuwa hazitoshi. Kwa mfano, mgonjwa anaweza kaandikiwa dawa tatu, ikapatikana mbili, moja ikakosekana, au ikapatikana moja, mbili ikakosekana. Kwa hiyo mgonjwa anaweza kabidi anunue kupitia mfukoni kwake. Kwa hapo kweli najua inakuwa ni changamoto kwa wagonjwa, na ndio maana kuna wakati wanalalamika kwa sababu dawa hizi zinakuwa ni ghali.
Matumizi ya tumbaku yamegunduliwa kuwa kati ya sababu kuu zinazosababisha magonjwa mbalimbali kwa binadamu, ikiwa ni pamoja na saratani, magonjwa ya moyo na mapafu. Magonjwa hayo hayasababishwi na nikotini, lakini kutokana na desturi ya kuvuta tumbaku mara kwa mara. Moshi wa majani ya tumbaku huwa na maelfu ya kemikali ndani yake, na kwamba kemikali hizo zinazovutwa ndani ya mwili wakati wa kuvuta kemikali hizo huingia ndani ya mwili ikiwemo mishipa, moyo na mapafu. Umefika wakati sasa jamii haina budi kuchukua tahadhari ya kufanya mabadiliko katika matumizi ya vitu vinavyochangia kuleta magonjwa, ikiwemo ni pamoja na kuacha matumizi ya tumbaku, pombe, aina zote za madawa ya kulevya, kula vyakula vinavyojenga mwili hususan vyakula visivyokobolewa, kunywa maji mengi na kufanya mazoezi. Magonjwa yasiyoambukizwa yanaweza kuepukika. Mimi na wewe tunaweza kubadilisha jamii. Anza sasa. Na kwa kukuletea makala hii, mimi ni Sofia Malaki, Mlimani TV, elimu kwanza.